To my channel. And also press this bell icon.
Kupitia posti ya Haji Manara huko Instagram, aliposti video ikimwonyesha Ahmed Ally, msemaji wa klabu ya Simba, akifurahi kisha chini kuandika ujumbe huu. Mimi simjui vizuri huyu kiumbe. Ni mzima kweli? Mnaomjua vyema hebu tufahamisheni. Imagine timu yako inacheza ugenini na ishabanduliwa tayari nyumbani na ugenini, na unahangaika na mechi ya wenzio waliodhulumiwa na ambao wamepigana kwa dakika 180 bila bila. Kisha wewe msemaji wao unashangilia kabisa. Kisha unatukana kabisa mbele ya mashabiki wenu, huku unakata na viuno mbele yao, kisha unabana na sauti. Viongozi wa madunduka sijui wataonaje hii. Very shame. Nauliza tena, nguvu ya kushangilia unaitoa wapi wakati umemegwa home and away? Halafu ndio kalilia ndege ya bure huyu. Aha, ngoja niishie hapa, lakini nahisi kitu. Jemedari Saidi naye kaibuka na posti ya Haji Manara na kuandika ujumbe huu. Unapata wapi ujasiri huu Kalikonji wa kukemea haya mambo? Wewe ndio muasisi wa huu ujinga, na kila tulipokukanya wajuzi wa mambo ulisema unaonewa wivu, eti wewe ni maarufu, mara una followers wengi, eti una endorsement nyingi, ili mradi ulijibu kijinga na kifedhuli kwenye mambo ya msingi. Ukatuona wenye maarifa tuliokuwa tunakuonya kama watu wenye chuki na ukajaribu kutuchanganisha na taasisi ulizokuwa unafanyia kazi. Leo wewe unashangaa mbegu uliyoipanda kumea na kuchipua vyema. Acha kujitia akili Kalikonji, wewe tangu lini ukawa na maarifa hayo? Wapo watu wanastahiki kukemea hili, mimi nikiwemo. Nilikukemea wewe pamoja na yote, paka ukataka kuaminisha umma eti mimi na chuki binafsi na wewe na taasisi ulizokuwa unazitumikia, lakini ukweli ni kwamba sikutaka tufike hapa ambapo wewe leo sindano imekuchoma. Sasa tuliza kipara, sindano itakatikia bure. Juzi tu online TV yako imeandika habari kichochezi kama vile hakuna hata mtu mwenye taaluma ya uandishi kwenye hiyo TV. Ikihusisha kuongeza mkataba kwa mchezaji wa Azam FC Pascal Msindo na kuumizwa kwa Pacome Zouzoua. Kama kweli wewe una maana, mbona hujakemea ujinga ule? Umefurahi kusikia aliyemuumiza Pacome anaongezewa mkataba Azam FC. Huoni huu ni ujinga kuliko alichofanya Ahmed Ally, ambacho wewe uliakisi ukawa unakifanya kwa madaha na madoido? Sogeza swipe uone ulivyokuwa unanyanyua vibawa vyako kama ndege anataka kuruka, huku akiombea Yanga mabaya. Tena unampangia na Mungu kazi zingine, lakini sio dua za Yanga. Leo napata wapi huu ujasiri Kalikonji? Umefanya mengi ya hovyo ambayo mashabiki walikuwa wanakupenda nayo, kwa kuwa jamii yetu inapenda vitu vya kijinga kutokana na stress za ugumu wa maisha. Umeombea watu wafukuzwe kazi waziwazi. Umetukana, umedhalilisha watu kwa maumbo yao. Kumbuka ulichosema kuhusu Mwakalebela. Ukajihisi uko sawa na wewe ni mkubwa. Ulipoambiwa huu ni ujinga, ukaona chuki. Leo najitia umalaika usoni, kisa mwingine anasema kama ulivyokuwa wewe. Wakati ulikuwa Kalikonji, tumikia kifungo ka eda, wewe huna haki ya kukemea hili. Wacha waseme wengine, kuku wa hedi wewe. Hii ni Sanga TV. Mimi ni Queen Liz, endelea kuwa nasi pia usisahau kulike, kushare, kucomment.